Sasa hivi na
Haya, usikawie. Usikawie.
Kuna mahali nilikuwa nimeenda
Na nasikia wanawake wakicheka, kwani uko na mwanamke mwingine?
na nimemaliza mkutano. Si umesikia watu wakicheka hivyo?
Uko na wanawake wengine, nasikia watu wakicheka.
Hapana, nilikuwa kwa mkutano.
Mkutano. Mkutano watoka na wanawake.
Nilikuwa kwa mkutano lakini nishamaliza na nakuja saa hii.
Mkutano watoka na wanawake.
Usiende tafadhali, nakuomba.
Mkutano watoka na wanawake.
Saa hii nakuja saa hii.
Haya, njoo.
Nakuja.
Usikawie, ukikawia nitajua wewe umeenda nao wanawake wako.
Sikawi. Wacha nichukue nduthi.
Sawa.
Nachukua nduthi saa hii nakuja.
Haya, kata simu, mamangu yuanipigia.
Haya, nakata.
Haya, kuniongelesha.
Sasa mama, twende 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 mama, nakuomba twende twende mama, twende.
Mashallah. Yaani mimi nachukua muda wangu, nachukua wacha kunishika, nachukua muda wangu tu, nachukua muda wangu, naja hapa na kungoja dakika 30.
Twende twende. Sasa makosa iko wapi? Makosa iko wapi?
Acha kuniuliza makosa ipo wapi. Wewe ulikuwa wapi?
Sina kwambia nimeingia kwa mkutano, hata mkutano
Acha kuniambia.
Ha?
Acha kuniambia.
Sikuambii kwa ubaya.
Halafu waja waniambia ati pole. Sasa pole itanisaidia na nini?
Si
Pole itanisaidia na nini?
nitakupa kitu usijali.
Hauna, utanipa kitu gani?
Yeah?
Mimi ndo nakupa kitu ama wewe unanipa kitu?
Sasa sitakunini.
Yes, hello, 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 beautiful people. Once again is your lively boys here. Hapa Mankolo na Man Johnte mwenyewe hapa tunasemanga unafanya nini?
Si wewe uko na matiti jana.
Tunasemanga ni shukrani kila wakati, na before nianze ama before niendelee, acha kwanza ni have a word of prayer. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, oh Lord, we say thank you for this wonderful time, oh glory God. Let Holy Spirit come and take control upon us, oh Lord Jesus Christ. As you want to start this mission, may you be with us and protect us, guide us in everything that we are doing, oh glory God. Let you be with us, heal our wounded, broken spirit, oh Lord Jesus Christ, because you've never failed us, oh Jehovah Jireh. Every step that you are taking, be with us. Every journey that you are making, be with us. For I do pray, trust and believe in Jesus' name. Amen. Wherever you are, just say amen.
Amen.
Now, today we are back again and we are back with goodie goodies. Before niongee sana, acha pia nipatie Man Johnte awajulishe hali yake na waambie venye kunaendelea.
Hello family, hello beautiful people. It's a very cold day. Vile nasemanga it's a bright day. Today it's a dull and very cold day for a Sunday. Mimi najuanga Sunday is the day of the sun.
Leo ni very cold.
Kwa hivyo kaa hakuna sun kwa Sunday, hiyo siku but tunaiweka tu kwa miko.
Ni a sad day.
Ni a sad day. But all in all, we are still alive. We thank God for everything. We thank God for you. We thank God for our family. And we praise and we pray that God will continue giving us the health that we contain right now.
Yes. Yeah.
Tumekuwa through more, but life must go on. Life lazima iendelee and all that and all that.
Yeah.
Kwa leo, mimi si Johnte. Mi naitwa Amina.
Today we have named him Amina.
Mi naitwa Amina.
Today we have a new structure. We told you we are here in Nairobi to collect every information. We are tuko hapa Nairobi, tuko hapa tumetumwa.
Brains. We risk it in every way.
We risk it in every way. So every information lazima tupate. Yesterday chief sijui nini ilifanyika.
Mimi nakwambianga hao watu wa kwenyu wa huko kwenyu watumiangi brains.
We don't know what happened yesterday.
Mangeni, mangeni kwanza.
Ni kwanza na mangeni. We don't know what happened yesterday. But let's hope for the best today. Yesterday vitu zilifanyika, if you tell you now after we close that camera. Mungu ndiye anajua. But all in all, we just say thanks to the Lord. But on a serious note, tuko hapa ku collect every information. By the way, I want to make my dad proud. Hata kama chief ananiambia ati babangu si babangu. Unajua chief ananichezea akili. Anasema Otieno si babangu na Otieno ananitokelezea. Unajua chief, mbona chief anapenda kuchezea mtu akili lakini?
That's why we want to gather every story.
Mbona ananitesa mimi bado mimi kijana mdogo ananitesa hivi?
Anaweza kuwa anasema ujinga, lakini maybe ujinga ni ukweli. Na tukikosa kumsikiza pia, si wanasemanga to listen to both sides.
We listen but we don't trust anybody.
But we don't trust until we reach the end. Kwa hivyo kwa sasa,
By the way, dealing with spirits is very hard. Wanakwambia don't trust anybody but listen.
but listen. Sasa upate ume waste time yako kusikia stories za jaba, alafu isiku ukweli.
Isikuwe ukweli. Sasa imagine.
That's the hardship of it.
But that is the hardship of these things that we are going through. But ni maisha yetu lazima We know how to handle it, you know? Yeah, we thank God, we tunashukuru because if we don't follow up everything, we will not have a better future. So and that a better future ndo we are working for, si ndio?
Yeah.
Yeah. So today we have a structure. I don't unaweza waambia because you are the one whose information was given to directly.
So nikiwaambia leo mi ni Amina. Hey, Jesus, let me toa hizo uisheri kwanza. Nikiwaambia mimi ni Amina leo na hebu shika hivi.
Na ushike hivi mic ndo hizo sauti za nini zisikike mbali mbali.
Sauti za nini? Za ng'ang'a.
Noise. Yeah, to avoid noise.
Oh. Sawa.
So today we have a new structure and the person we want to deal with today is Bernard, because Bernard is a very close friend to Chief. So we were given a certain information. Johnte was given a certain information and he shared it with me.
Brother Bernard, hey!
The dad gave him a certain information, and now we want to work with that because Baba Onyango anajua akipanga kitu lazima ivane. So Baba Onyi alitupatia deal. Johnte, waambie the deal, and it's a very interesting deal because I don't know if it will work, but it is something very critical.
Bora tu isifike mbali kama if you know, you know, bora isifike mbali.
Shika mic, weka mic hivi.
So the information I was given, nikiwaambia leo mimi ni Amina, it was a strategy to come. Actually, it was a strategy we thought of because sababu we were told that we should talk to Bernard because Chief alikataa kutupatia the right information. Ingawa kuna vitu alituambia, but tuliambiwa we have to know every story.
Which are very painful to me, but we have to know everything.
Sasa alituambia we have to know all the stories. Kwa hivyo alituambia we have to speak to each and every one of the people involved. Kwa hivyo akatuambia tutafute Bernard, Brother Bernard or anaitwa nani?
The brother Bernard. Ni Bernard, mimi namjua kama Bernard, mzee Bernard.
Oh, Brother Bernard ni ule wa Brother Bernard, hey!
Ule wa kuvunjika.
Oh. Sawa, Mzee Bernard. And alituambia we have to think. For now Bernard cannot speak to any of us kwa sababu anatujua and we tuko na grudge na yeye, kwa hivyo hawezi tutafuta. So we decided to use the trick that we used kwa Chief jana, but this time a different one, kwa sababu tulipatiwa strategy, tulipatiwa how we are going to do it, and this is how tuliambiwa yesterday Bernard alikuwa kwa club and
Yes, Baba Onyango. Yaani mzee bado ni mzee lakini bado anakata kiuno. Anakata kiuno.
ule mzee
Bado anakata kiuno kwa ba.
ule ni mzee.com. Ule mi hata mi nashuku huyo na mageni wanajuana, wako hii
Yes, bado is elderly but bado anakata kiuno.
na Amina.
Na Amina.
So that's where we come in with Amina. Akiwa club anakata kiuno, alikutana na Amina akakuja kumkatia kiuno,
So Babu Onyango alituambia Bernard alikuwa kwa club akapatana na msichana anaitwa Amina, walikuwa wakakata kiuno.
wakakata kiuno. Bernard akabeba Amina, wakaenda wakaongea, wakakubaliana watakutana leo.
Today.
And to thank to God, the information reached us earlier.
Yeah.
We prepared earlier, we thought of things through earlier. Na tukasema tuwezi tafuta dem because most people tumekuwa tukiingiza kwa hizi vitu zinaingia kwa shida.
Yes. Yeah, hatuwezi tafuta dem hata sisi wanaingia kwa shida.
And since we are great people in doing voices and whatever, tukasema wacha tujitumie, maybe tufunike uso. Kumbuka hata hiyo tumia tu akili, useme Amina akiwa kwa club atakuwa na seketa na ile, lakini Amina akiwa nje ya club atakuwa na
Na Amina kwa club ako na ile nini fupi.
sekete fupi, lakini akiwa nje ya club ni hii.
Alafu leo ni Sunday, Amina hawezi vaa nini? Sekete fupi. Sekete fupi ni ya club.
Ni ya club. Kwa hivyo huku nje Amina ni,
Ni holy.
so that's an opportunity. Tunasema vitu zinakujanga tu opportunistic, yani zinatupatia tu at least some easy time to deal with things. So today mimi ni Amina, kwa hivyo kwa leo mi niite Amina jamani. Ama nitengeneze sauti. Kwa leo mi niite Amina. Mi naitwa Amina na leo ninaenda kukutana mzee. Tulipanga dili tukutane hapa na bado hajafika.
Guys, Baba Onyango is very funny. You know, sasa Baba Onyango yeye anakuja kutuambia Mzee Bernard alikutana na Amina kwa club surely. And then anatuambia penye tuende tukute Amina. So tumeshapanga deal na Amina. Sasa hadi Amina ndo Tukachukua simu ya Amina. So simu ya Amina tunataka kutumia kupigia na Mzee Bernard. Tumwambie leo ni leo. Leo.
Actually ni line tulichukua.
Mzee mambo.
Though it is a very funny thing, lakini I just ni kitu serious, lakini lazima tu nicheke. Sasa Baba Onyango surely anazidi kuambia tu Brother Bernard anaenda kukutana na Amina, alafu sasa sisi ndio tuende tufanye hizo maneno.
Alifuata Brother Bernard kwa club.
Alifuata Baba Onyango anafuata hadi mtu kwa club, ana kabla ache mtu asekete pole pole, anamfuata hadi kwa club.
Mission must go on. We must be safe.
Kwa hivyo kwa sasa wacha tumpigie Brother Bernard ambaye ni mwanaume tulikutana naye klabu jana.
So huyu anataka kumpigia kama Amina venye Baba Onyango alituinstruct, juu anajua Amina. They were in the club, so they were supposed to meet today.
Yeah.
So we just want to play with his mind because
Hata ningekuwa na bag ningekuwa.
bag ndo hatuna, because but we must make this thing work, si ndio?
But naweza simama hivi siana ni maringo.
We must make this thing work.
Jamani.
Jamani, Nilikwambia ukuje hapa saa 3, sasa ni saa ngapi?
Yeah.
Sasa hivi saa ngapi? Mbona wachelewa? Wadhani mimi niko na wakati wako? Mimi sina wakati wako jamani, sina ya kupoteza.
Ndo hiyo. Just call Mzee Bernard. We just want to hear from him. We will put everything here. Msikie venye Mzee Bernard this one.
Ilikuwa line gani?
Mzee Bernard anaongea na Amina wake. Leo Amina wake nako na mandevu.
Samina wake atafunika ndevu.
Mimi natafunika ndevu, lakini siku hizi mashoga wana ndevu, sio?
Atakuja kukuta Amina mwenye ako na ndevu.
Siku hizi si wengine wana ndevu jamani, hata hizo zangu ni kidogo.
Acha tu.
Ah, mashallah.
Amina, hebu call. Hebu call this one.
Ilikuwa line gani?
Your call will be connected shortly using Okoa.
Siku hizi unasota aje bro?
Ni kusota. Mi na siku hizi natumia tu Okoa. Ndo niko.
Halo.
Halo.
Mambo?
Poa.
Ai, huko.
Niko si ulinipatia namba yako kaniambia nikupigie tukutane.
Sisi ndio ushafika?
Si nimefika, ni mimi nimekungoja hujafika. Kwani wafanya nini? Watakuniweka hapa siku yote?
Hebu nipatie dakika kidogo tu. Usiende.
Dakika ngapi ba?
Umesikia?
Mi ukichelewa basi mi naenda.
Eh?
Mi ukichelewa mi naenda.
Ah, usiende, usiende, usiende. Nakuja saa hii.
Saa hizi nimekaa hapa nimekungoja hata wakati mingi jamaa.
Ni vile uliniambia umekuja, vile ulisema nitapata kitu.
Utapata kitu, we kuja tu tuongee. Kitu lazima upate, si bora una pesa, kitu utapata.
Eh? Si unajua, unajua. Eh? Unajua?
Kuja basi, mi nakungoja.
Eh?
Mi nakungoja, kuja haraka jamani, mi sina credit.
Nakuja saa hii, saa hii.
Sawa, asante. Nakungoja.
Nakuja sasa hivi na eh.
Haya, usikawie.
Eh? Eh?
Usikawie.
Kuna mahali nilikuwa nimeenda
Na nasikia wanawake wakicheka, kwani uko na mwanamke mwingine?
na nimemaliza mkutano. Si umesikia watu wakicheka hivyo?
Uko na wanawake wengine, nasikia watu wakicheka.
Hapana, nilikuwa kwa mkutano.
Mkutano. Mkutano watoka na wanawake.
Nilikuwa kwa mkutano lakini nishamaliza. Na nakuja saa hii.
Mkutano watoka na wanawake.
Usiende tafadhali, nakuomba.
Mkutano watoka na wanawake.
Saa hii, saa hii nakuja saa hii.
Haya, njoo.
Nakuja.
Usikawie, ukikawia nitajua wewe umeenda nao wanawake wako.
Sikawii, sikawii. Wacha nichukue nduthi.
Sawa.
Nachukua nduthi saa hii nakuja.
Haya, kata simu, mamangu yuanipigia.
Haya, nakata, nakata.
Haya.
Mmesikia? Ama kuna wanawake wengine yote.
Haijalishi akuja na wanawake wengine tu, mimi sina shida. Mimi bora nimepata kitu nataka.
So guys, tumesikia na ni kitu gani anaomba ali? Ni kitu
Kitu anachotaka si atapata. Acha aje, atapata anachotaka. Anataka kitu, acha aje, atapata kitu.
sasa nasikia Mzee Bernard anasema anataka kitu.
Atapata kitu, acha aje, atapata kitu.
Utampea kitu hapa. Haya. Ni mimi nisikie tu. So guys, we are waiting for him. Mzee Bernard anasema anataka kitu. Acha tu kitu atakuja kupatana ni nini? Kitamramba.
Nitamtandika viboko mimi akiniguza mimi. Mimi anaguza mimi. Kwani mimi mke wake?
Tandika viboko mie.
Very dangerous. So guys, let's wait for him.
Yeah.
We want to hear from him. Lakini mimi nasikia tu kucheka.
Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akushindanie, malangoni pako pawe na baraka, na urudi na ushindi.
Mimi nitajificha leo juu mimi na sura yangu Mzee Bernard hawezi taka kuona. Nitajificha, so huyu natakuwa namgoja. So cameraman afanye tu ile kitu tumgoje, si ndio? Cameraman just nyonga there,
Bwana
Acha nifunge buibui.
we wait for him. Hebu funga buibui.
wanaokuwazia maovu wakaibike.
Acha afunge buibui.
Bwana akuheshimishe mijini na mashambani, ukafanikiwe kwa kila jema ulitendalo.
Funga buibui. Hey.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
How does he look? Nikufanyie makeup venye ulinifanyia jana.
Now surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Family, just keep tuned.
I shall dwell in the house of the Lord forever and ever.
Just keep tuned and wait for Amina.
Sasa fungua macho yako, unasalamia watu wawili watatu waweze
Ha. Ha?
Kaza.
kushiriki neema yao. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Jakazika. Wewe ndio umeniambia nikaze. Kwanza umejikazia. Sasa nitakuvuta mapua.
Amen. Tuseme kwa Kiswahili, neema
Neema ya Bwana Yesu Kristo.
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa.
Sasa hapa hii jua.
Sasa ni kalima ukweli yaki.
Amen.
So guys, just keep tuned, just keep tuned as we are waiting for him.
Nitengeneze vizuri.
Cameraman, fanya tu hivyo, tumngoja akikuja, then kila kitu itakuwa shwari. Si ndio? Yes. Na leo uongeonge naye kwanza usikie.
Takumuuliza kaa kuna pesa. Mimi ni tajiri.
Kama kuna pesa.
Atatuambia hiyo pesa anatoa wapi.
Sawa sawa. So until we meet again, we just say bye bye.